Ni Septemba 28 ya mwaka 2017. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Utakuwa nami Harriet Makweta. Kama ilivyo ada, MCL Digital tunakuletea uchambuzi wa magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kwa kuanza basi tunakwenda kuangazia yaliyomo ndani ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Tunaungana na mwandishi mwandamizi wa gazeti hilo Elias Msuya ambaye anatuletea taarifa zaidi. Karibu.
Karibu mpendwa msomaji wa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la leo la Septemba 28 mwaka 2017 tunazo habari mbalimbali. Habari mojawapo ni kuhusu askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Rulenge ametoa dukuduku lake kuhusu mabadiliko ya katiba, haja ya kuwa na katiba. Nini alichokisema? Pata gazeti la Mwananchi linaeleza kwa undani. Habari nyingine tulionayo ni kuhusu madai yaliyotolewa na wabunge wa Arusha mjini na Arumeru Mashariki, Godbless Lema pamoja na Joshua Nassari kuhusu madai ya rushwa kwa madiwani waliohamia CCM. Mbunge Lema sasa ameahidi kwenda TAKUKURU kupeleka ushahidi wake wakati mwenzake Joshua Nassari atakaporejea kutoka Nairobi. Kwa habari zaidi pata gazeti la Mwananchi. Habari nyingine tulionayo ni kuhusu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Beno Nduru ametaja mambo manne ambayo Tanzania inaweza kuyafanya na Tanzania ikafikia uchumi wa kati. Kwa habari zaidi pata gazeti la Mwananchi usome habari hiyo.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na huyo alikuwa ni Elias Msuya aliyetuletea dondoo zilizopo ndani ya gazeti la Mwananchi. Hivi sasa tunakwenda kuangazia yaliyomo ndani ya gazeti la Thecitizen. Tunaungana na mwandishi wa gazeti hilo Alfred Zakaria ambaye anatuletea taarifa zaidi.
Thecitizen leo imekuandalia habari kemkem kama ilivyo kawaida yake, lakini habari iliyopewa ukubwa zaidi ni kuhusiana na moto wa katiba mpya kuanza kulindima tena baada ya asasi za kiraia kuitaka serikali kuanza upya ule mchakato na kumalizia katiba hiyo haraka iwezekanavyo. Lakini katika habari ya pili ambayo pia imepewa ukubwa ni kuhusiana na mambo manne ambayo ameyashauri gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambayo Tanzania inapaswa kufanya ili kukuza uchumi wake na kufikia kiwango cha kuitwa nchi yenye uchumi wa kati. Ni mambo gani hayo? Thecitizen inakuletea uchambuzi wa kina kabisa. Na katika habari ya tatu ambayo pia imepewa ukubwa katika gazeti la Thecitizen siku ya leo ni kuhusiana na kampuni inayojenga uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam kuanza kuchunguzwa na OSHA baada ya kuonekana kwamba haifuati usalama mahala pa kazi. Hayo na mengine mengi, usikose kupata gazeti lako la Thecitizen.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tupate mapumziko mafupi.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Tunakwenda kumaliza dondoo zetu kwa siku ya leo na gazeti la Mwanaspoti. Tunaungana na mhariri wa gazeti hilo Joseph Damas. Karibu.
Katika gazeti lako Mwanaspoti leo kuna kali nyingi tu za kitaifa na kimataifa. Kubwa ni mabosi wa Simba wamewaeleza wenzao wa Yanga kwamba wako tayari saa yoyote kwa ajili ya mpambano wao, na kiungo wa Msimbazi anatarajia kumbadili Papi Kabamba Tshishimbi pale kwenye kikosi cha Yanga. Ni kwa vipi? Mwanaspoti itakupa kwa undani kabisa. Lakini kule barani Ulaya, Jose Mourinho wa Manchester United ameanza kulia kimya kimya na ratiba ambapo kikosi chake kitashiriki michuano yote ambayo ipo kwa msimu huu. Mwanaspoti itakueleza kwa undani ni kitu gani ambacho Mourinho anakililia kwa sasa. Lakini striker wa Tottenham Hotspur Harry Kane yuko kwenye level nyingine kabisa, ambapo Rio Fernandi amemfananisha na Cristiano Ronaldo. Lakini kocha wake Mauricio Pochettino amesema mkewe anamsumbua sana kuhusiana na kiwango cha Harry Kane. Mwanaspoti itakupa kwa undani. Kwa hayo na mengine mengi, kamata nakala yako.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na hizo ni dondoo zetu kwa siku ya leo. Tafadhali, ili kupata taarifa zaidi, tembelea katika meza mbalimbali uweze kupata nakala ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Usiache kutembelea katika tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti haya uweze kupata taarifa nyingi zaidi zitakazokujia kwa siku ya leo. Lakini usiache kusubscribe chini ya video hii uweze kupata taarifa zaidi zaidi siku za baadaye. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.